Kumekuwa na kawaida kwa kupitia simu watu wengi wanapokea matangazo kupitia namba yake ile ya simu kwamba napokea matangazo ya betting ambayo sijawahi hata kujihusisha nayo, na labda matangazo ya kitu fulani kitu fulani, tena namba yangu labda kampuni yote ile ya simu. Hii inamaanisha kwamba taarifa zangu binafsi zimepelekwa kwenye ile kampuni?
Hazijapelekwa, ni kwa sababu nasikitika kusema hivi, hazijapelekwa na mtu yeyote, ila naomba nikwambie, ndio maana tunapigania uwepo wa sheria hii. Sheria hii ikitungwa vizuri, ikiwa iko katika utaratibu ambao sisi imetungwa, ina kasoro. Na sasa kasoro sitaki kuziongelea, lakini naiongelea kwa upana wake bila kugusa sheria ile. Lakini sheria, kwa sababu ni haki yetu kuiongelea, ni sheria ya Watanzania na tunataka kitu kizuri, kwa sababu tunataka sheria iweze kutusaidia kujilinda. Sheria inatakiwa kuhakikisha kwamba yeyote anayekusanya taarifa za watu kwa namna yoyote, aidha ni kampuni ya simu, mtandao wa kijamii yeyote, awe na utaratibu unaoonyesha usalama wa taarifa hizo ukoje, na mamlaka ziende kujiridhisha kwa usalama huu, taarifa za watu haziwezi kuchukuliwa kirahisi. Naomba nikuhakikishie, mitandao mingi server zake ziko plain, yani haziko encrypted. Chama ni hela naye. Yani ukisikia encrypted maana yake hakuna mtu anaweza kaona taarifa za nyuma ya pazia. Ni rahisi kuingilia ukachukua data za wateja kwenye mitandao mingi hapa. Na ndio maana Watanzania wengi wanashangaa wanapokea message, hata mtandao wenyewe haujui zimesambaaje. Na sheria ikiwekwa kwa utaratibu mzuri ambao tumekuwa tukiupendekeza, inakupa haki Mtanzania kwamba sasa kwa kuwa nimepokea message hii, nataka huu mtandao uwajibike. Mtandao unatakiwa kuwajibika hata kabla hawajapokea malalamiko kutoka serikalini, kwa kwenda kwa umma kusema database yetu imekuwa hacked, tumeingiliwa na hackers, wamechukua taarifa 1 2 3 kutoka kwetu, kwa hiyo tunaomba radhi wateja. Wanatakiwa kuomba radhi, lakini mara nyingi mnapokea message ya hivyo na mtandao wenyewe haujui hata au wanakutumia wametumia. Lakini wakati mwingine sio mitandao iliyoingiliwa, wakati mwingine ni wewe mwenyewe. Makosa Watanzania wanayofanya, wanapita sehemu wanaandika namba zao za ukweli. Watu wanapita kwenye haya makaratasi, wanapiga picha ya hayo mavitabu ambapo umeacha ameandika namba zao za simu. Lakini pamoja na hayo yanakuja mapromo, wewe unabonyeza moja, kuna vipopa pua vinakuja kwenye simu zetu. Kama mtu anaweza kubonyeza moja, hata bila kusema unabonyeza moja, umejikuta umesha subscribe kwenye
Kwa free fund. Kitu
Sasa na watu wanaambiwa umeshinda wakati hajashindana, wanajiingiza kwenye matatizo ambayo wakati mwingine hawajui. Kwa hiyo baada ya kuwa taarifa binafsi itahamia kwenye cyber crime.
Nilisema sasa waliita hiyo phishing link.
Yeah.
Phishing link.
Na hii inafanyaje?
kwamba
Ngoja nikwambie phishing links zinavyokuwa. Mimi najua wewe una tamaa ya kupata vitu vya haraka. Kwa hiyo nakutumia linki inayokuambia kwenye email yako au WhatsApp. Kwenye WhatsApp nimeshaona kwamba pata GB 5 za bure kwa kubonyeza hapa. Kwani unapenda vya bure? Ukibonyeza tu simu yako ndio inaanza kusumbua kuanzia hapo. Na wengi wanafanya hivyo kwenye magrupu ya WhatsApp. Nikishaona mtu anaanza kutuma message hivyo, ni kwamba simu yake yenyewe imekuwa compromised. Kwa hiyo wewe ukimaliza kuibonyeza, ina simu yako yenyewe inaanza kutoka kwenye magrupu yote uliyokuwepo na kwa marafiki zako wote. Kwa sababu wewe ni mtu mwenye tamaa, na mwisho wa siku hata wengine uliowatumia nao wanawaka tamaa, wanataka GB 5 za bure na hawapati, na mwisho wa siku wenyewe wanakuwa ni victims. Na mwisho wa siku unaweza kukimbilia kipolisi. Polisi hawezi kukusaidia kwa makosa ambayo umefanya wewe kwa ignorance. Na ndio maana tunajenga elimu kwa umma kwamba moja, umetumia linki umeshinda, hujawahi kushindana, achana nayo. Unatumia picha, fungua hapa kuona mrembo, achana na warembo wa kuletewa ambao hata hujui ni kina nani, achana nao. Au huyu mtu anakuja anajiita Ana, hata hujui ni Ana wa wapi, anakuja Insta na kutumia DM, nimekupenda, naomba unitafute nje ya mtandao. Mfuate tu, utakuja kukuta utapigwa na kitu kizito. Wewe utajikuta mwisho wa siku lazima watu waeleweshwe kwamba ni zaidi ya taarifa binafsi, ni kwamba hata baadhi ya mambo kwenye ulimwengu wa kidijitali yamerahisishwa, lakini pia hata wezi na wenyewe wanatafuta mbinu za kuweza kunufaika na access hii.
Unazungumza, lakini mpaka sasa sijaelewa kwamba inakuja swala la kudukuliwa taarifa binafsi wenye matatizo makubwa hapa nani? Sheria haijatungwa, sheria ama sio imara ama watu binafsi.
Sheria iko
Kwa wale ambao wanachukua taarifa vile binafsi.
Mamlaka ya nchi kazi yake ni kuweka mifumo na kulinda watu wake. Lakini jukumu lako la kwanza kama Mtanzania ni kujilinda kama mamlaka, kabla mamlaka haijakulinda. Yaani wewe unaacha mlango wazi, unasema serikali si ipo, nitakuwa salama, unakuwa ujinga na kwako. Kwa sababu cha kwanza watakuuliza ulifunga mlango, sikufunga, niacha hivi kwa sababu sina ndio serikali ipo. Kila mtu atakushangaa, lakini jukumu lako la kwanza ni wewe kujaribu kujilinda. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote unaweza kukutana naye aidha kwenye dijitali au nje ya dijitali, jukumu la ulinzi lianzie kwako, alafu mamlaka ya nchi iweke namna ambao ndio tunasema aidha au polisi au vyombo vingine vya usalama vya kuhakikisha kwamba usalama wako uko guaranteed. Lakini Pamoja na kuwa na sheria yawezekana zikawa kali, ukumbuke hata wale wanaojaribu kutumia dijitali kuweza kufanya makosa na wenyewe ni wabunifu zaidi. Yaani ukifanya hivi wanatafuta namna nyingine ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo vile ambacho naweza kusema ni kwamba makosa haya ya namna yote ambayo unaweza kuyaongelea yanatokana na uelewa mdogo wa watu wetu. Kwa hiyo sisi tumeongea na polisi, kitengo cha makosa ya mtandao. Tumekaa nao, tumeongea nao kwamba tuko tayari kuwasaidia bure, hatuhitaji kulipwa, kujenga elimu kwa umma kwa gharama yetu. Ila tunachohitaji ni wao wawe tayari kuelewesha Tanzania nini kinaendelea. Sisi tunachofanya ni kusambaza taarifa hii kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu si kila Mtanzania anaelewa kwamba akiambiwa umeshinda hajashindana. Na nyingine zinashawishi mno kwamba yani imebakiza kama dakika 30 wewe unapata 500,000 yako bure. Jibu hili swali. Kianza kujibu tunajibu najibu unashangaa he. Sawa, kwa hiyo umekosa ile shilingi 500 imeondoka. Sasa 500 yake ambayo ilikuwa inaitegemea ishaondoka. Na mwisho wa siku kwamba unapoanza kujibu ya maswali, yawezekana unashangaa kwenye akaunti yako kuna nini. Kwa mfano, mbona ongea sasa hivi kwa nasema wengine wanashangaa unatumiwa aina ya mkopo kwamba sasa unaweza kukopa shilingi 2500. Max anachokutana nacho ni kwamba unaweza kukopa shilingi 300,000. Na mwingine aliye juu ya Max anaambia unaweza kukopa milioni 5. Na mtandao ule ule. Kwa sababu gani? Taarifa zako wanazo, wanajua uwezo wako, wewe uvuki hapa elfu tatu. Yaani wewe piga huo ukienda sana 3,500 na kwenyewe watapata mbinde. Nyie ndio mnaita nini? Kopesha sijui. Kuna namna ambayo kwenye mitandao wanakopesha. Hauwezi kukopesha zaidi ya uwezo wako kuweza kukopa. Na of course wengine labda wakimaliza kukopa ndio wanatupa line najua, lakini kwamba tunakoelekea ni kwa sababu ukusanyaji wa taarifa za watu umekuwa rahisi mno kwa kutumia dijitali. Na dijitali isilaumiwe. Hapa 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 hapa. Dijitali ni kitu kizuri sana na kinacholeta fursa. Lakini popote penye fursa chanya pana pia fursa hasi. Wale tunaoziona tunatafuta mamlaka za nchi, tunaziambia tuko tayari kwa ushirikiano endapo watakuwa wako tayari. Nafurahia kwamba jeshi la polisi limekiri kwamba liko tayari kushirikiana na sisi, lakini tutawasaidia pale ambapo watakuwa wanafanya yale ambayo tunaamini yatawasaidia Tanzania kwa.
Umezungumza kuhusu usalama mtandao, uhalisia kidogo Ambao una mahusiano ya moja kwa moja na utunzaji wa taarifa binafsi.
Karibu. Na
Tunafahamu kwamba kuna mifumo mingi tu ya kulinda ukiwepo mtandaoni, hususan kwenye masuala ya usalama mtandaoni. Tukizungumza masuala ya kimtaalamu zaidi, tuseme scams.
na Yes.
Yes. Sasa bado sijamaliza Maxence, nataka kuuliza hapo, nataka niseme kwamba Kuna baadhi ya mifumo ambayo hailipi pia ya kutunza taarifa binafsi.
Karibu.
Kuna mingine inalipiwa, mingine hailipiwi. Kuna ambayo utaidownload kwenye kompyuta yako, labda utaiweka mule, itakusaidia kutunza virusi vyote vitakapoingia na kuvi.
Yeah.
Tuseme kwamba hii itatusaidia kuwa salama, si ndio?
Bure ya gari. Sorry. Bure ya gari. Unajua kitu kinapopatikana bure bure hivyo kiogope sana, kwa sababu nawaona watu wanasema hii ni na hakuna anayetupenda kiasi hicho.
bure kwamba tusaidia Afrika
Ni vigumu sana. Angalia kwa mfano hapa, hata mnapotumia hii mitandao, ukiona mtandao unajikuta mwenyewe unasema tutumie kwa WhatsApp tufanye hivi. Unajikuta mtandao unapigiwa kelele tumia tumia tumia, hadi wengine wanaokutana nao wanakuambia katumia ile. Wanasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ogopa kile kitu unasikia kila mtu anakimbilia kule. Mara nyingi ni tobo pana sana. Na hata natafuta maneno mazuri ya kutumia. Yaani
Sawa, Maxence, tunatafuta maneno mazuri pia na tuzungumza na mtazamaji kwamba tutarejea hapa baada ya dakika chache tu kwa ajili ya kuendelea kuzungumza. Maxence, tafuta maneno mazuri na kutueleza kuhusiana na utunzaji taarifa binafsi, lakini tukirejea hapa sasa.